Lakini serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia inasema itaendelea kuimarisha miundo msingi ya kidijitali nchini ili kuwawezesha wananchi kupata huduma za serikali kwenye mtandao wa eCitizen. Akizindua kituo cha kidijitali katika chuo cha kiufundi cha Kajiado Mashariki huko Kitengela, kaunti ya Kajiado, Waziri Eliud Owalo anasema kuna mikakati ya kufungua vituo vingi zaidi vya kidijitali nchini. Mradi huu ambao umefadhiliwa na Hazina ya Ustawi wa Maeneo Bunge Kajiado Mashariki unalenga kuwapa vijana nafasi ya kutuma ujuzi wao wa kidijitali kutafuta ajira na biashara.
Principal kilisha hao vijana Derrick.
Honorable Member of Parliament, Kajiado.
If you're a content creator, if you are a website developer, if you are a programmer, if you are a designer, a digital designer, you can do it, all of it right here without even going all the way to Nairobi or anywhere. And you can contact the world, you can interact with the world, investors, business owners who are in America, in Europe, other parts of Africa, who are looking for these services that you are going to develop the skills to be able to offer.
Hatutaki maneno ya kulazimisha wananchi kuenda kwa maafisa ya serikali. Unakuta maafisa wengine wanaitisha hongo. Hapana, maneno ya kuitisha hongo kwa maafisa ya serikali, hiyo tutazika katika kaburi la sahau. Tutahakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za serikali katika eCitizen platform kutoka mahali popote walipo, hata wakiwa nyumbani. Itakuwa kati yako na simu na serikali, bila mabroka hapa katika.